Samson Pendaji Mgama wape Prince. Hapo mwanzo mi kabla sijandoani, nilitaji mi nipate mke mwema maishani. Hapo mwanzo mi kabla sijandoani, nilitaji mi nipate mke mwema maishani, atayenipenda mi, atayeniheshimu, atayenipenda mi, atayeniheshimu, niwe naye kwenye shida na raha. Mama, mama, nashukuru Mungu nimempata, ila sasa ana wivu sana. Nashukuru Mungu nimempata, ila sasa yeye ana wivu sana. Hapendi nitoke mi niende nikatafute, hapendi nitoke mi niende nikatafute. Najaribu kumsimama tulia, huku nako kwenda mi nakwenda kutafuta. Upiga vita vikali masikini na upiga vita vikali, na upiga vita vikali ufukara, na upiga vita vikali. Ndiyo maana napokuwa bize sijaona kama na mwingine, ndiyo maana napokuwa bize sijaona kama sikupendi mama. Oh, nakupenda ndo maana nikakuoa, nikuite mama wa wanangu, na kukuoa sijalazimishwa, bali ni chaguo la huu moyo wangu. Nakupenda ndo maana nikakuoa, nikuite mama wa wanangu, na kukuoa sijalazimishwa, bali ni chaguo la huu moyo wangu.
Safi, nyanya bei gani?
Nyanya fungu 500, moja 100, moja 200, tatu 500.
Mm.
Karibu sana.
Asante, mimi naona bora nichukue hizi hapa.
Ah, za 500.
Mm. Ah, karoti ndogo ndogo hizo.
Ah, nitakuongeza usijali, wewe chukua tu, nitakuongeza. Hapo 100 100 na karoti 100.
Sawa. Mhm.
Vipi njegere juzi ziliiva?
Mwenzangu tu zilikuwa nzuri. Leo niongeze nyingine.
Kweli? Haya, nilikwambia njegere zinaiva. Hazina shida hizo.
Niwekee.
Fedha yako hii hapa.
Mm. Nataka hoho. Karoti.
Karoti 100 100.
Vidogo dogo.
Ah, nitakuongeza usijali.
Mm. Nimechukua tano.
Ah, chukua moja.
Ya, asante. Ndio maana nakupendaga.
Ah, hamna shida, si unajua hapo ofisini kwetu bwana.
Mm.
Eh.
Ah,
Haya.
sawa.
Haya, hamna shida, karibu tena.
Ah, asante. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Bei gani nyanya chungu?
Karibu. 200, 300. Karibu mteja.
Oh, ya, asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Nyongeza yako hii hapa.
Ah, asante mama.
Ah, karibu.
Ah, chenchi. Asante mama.
Ah, karibu.
Ah, asante. Shikamoo mama. Bei gani mboga? Oh, matembele. Oh, sawa. Hii sio ndo ile ya uchungu. Oh. Tatu.
Naupiga vita vikali masikini, naupiga vita vikali, naupiga vita vikali ufukara, naupiga vita vikali. Ndiyo maana napokuwa bize sijaona kama na mwingine, ndiyo maana napokuwa
Mpe mwongozo mwanao Mariamu juu ya swala la jana.
Sawa. Mariamu mwanangu,
Abe mama.
nadhani natambua sasa umekuwa. Kuna ujumbe mzuri tu umeletwa jana. Kuna barua ya posa. Umepata mchumba mwanangu, tena wa kuoa kabisa, sio wale wa kuchezea chezea. Hii inamaanisha ni kiasi gani tumekulea vizuri mama. Hata sisi wazazi wako pia tunafurahi. Naomba ulipokee hili mwanangu.
Sawa mama.
Mi nimewaelewa wazazi wangu, lakini huyu mtu unamjua?
Hilo tu. Nimetoka kwa Abdalla.
Abdalla?
Vipi?
Kiukweli mama, mimi sipo tayari kuolewa.
Kwa nini? Kuna tatizo gani? Hivi unajua sikuelewi. Shida nini? Una tatizo gani? Mtu anataka kuoa wewe hutaki. Tena familia nzuri yenye uwezo, mtu na kazi yake, hana shida.
Mwanangu Mariamu, kwa nini hautaki kuolewa?
Muda wangu bado wa kuolewa baba.
Mama Mariamu, huyu ni mwanao, huenda ananiogopa mimi, ananihofia mimi. Hebu kaa, kaeni vizuri tu, huenda atakupa majibu sahihi. Mimi nikija nitapata majibu kutoka kwako. Sawa?
Hivi wewe Mariamu, una shida gani? Hivi unajua sikuelewi eh? Yaani mtu amekuja akuoe, tena ni mtu kijana mzuri, familia nzuri, ana hela. Sio tu kuwa ana hela mwanangu, ana kazi nzuri, ni injinia eti. Kwa nini unakataa? Shida nini?
Sawa mama, lakini mama, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi,
Sawa,
na sidhani kama kuna makosa nikifanya maamuzi mwenyewe.
fikiria mara mbili Mariamu, naomba ufikirie kwa kina. Shauri yako, bahati haiji mara mbili.
Hata hivyo kuchaguliwa mchumba mama, hizo ni zama za kale.
Ha. Nani kakuchagulia? Hata mchumba mwenyewe humjui. Nani akuchagulie?
Ndio maana nikasema mimi sipo tayari kuolewa mama.
Mariamu, Mariamu, bahati haiji mara mbili. Bahati ni mara moja. Kumbuka mwanangu, dunia chini miguu.
Masikini naopiga vita vikali, naopiga vita vikali, ufukara naopiga vita vikali. Ndiyo maana napokuwa bize, sijaona kama na mwingine. Ndiyo maana napokuwa bize, sijaona kama sikupendi mama.
Lea, mambo safi?
Poa, mambo.
Vipi?
Poa, mzima.
Mzima, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mi niko poa. He, mwenzangu nilikuwa nakutafuta.
Shoga yangu.
Oh, yaani kwa nataka nikupe ubuyu wa moto moto.
Mambo gani shoga yangu?
Nyumbani sikaja mchumba. Anataka kunioa.
Usiniambie.
Kweli tena.
Haya mchumba mwenyewe unamjua?
Namjulia wapi?
Wazazi nao.
Sijui wazazi, lakini sidhani kama wanamjua.
Shoga yangu mtihani. Kwa una maamuzi gani juu ya hili?
Kwa muda huu kuolewa? Hapana.
Shoga yangu bahati wengine wazitafuta hizo.
Ah, we, bahati hiyo kwa mtu hata nisomjua. Ah, we, acha Lea.
Fikiria kwa kina shoga yangu, maana maamuzi ni yako.
Ndio hivyo mwana. Sawa, acha niwahi maana bi mkubwa akaniagiza hapa. Si unamjua tena nikichelewa. Poa, tutaonana.
Nilihitaji mi nipate mke mwema maishani, atayenipenda mi, atayeniheshimu, atayenipenda mi, atayeniheshimu, niwe naye kwenye shida na raha. Mama, mama, nashukuru Mungu nimempata, ila sasa ana wivu sana. Nashukuru Mungu nimempata, ila sasa.
Sawa, ngoja basi tumwangalie kama yuko nje. Kazi ya kuning'ang'ania mimi najua alipolala, mimi nitajuaje?
Anakuweje nje? Anakuweje nje? Wewe unafahamu, wewe unafahamu Mariamu amelala wapi?
Sasa nafahamu nini? Nafahamu nini? Wote tumelala humu ndani, mimi na wewe.
Unafahamu.
Kuna mmoja amelala nje humu.
Wewe ndio mama?
Sawa, sawa. Mimi ni mama, lakini ukumbuke na wewe ni baba.
Mariamu lazima ufahamu wewe amelala wapi. Wewe ndio mama kweli hapa ndani. Nitajueje mimi?
Kwa hiyo kila kitu lawama ni kwako. Mariamu kila kitu mamake. Mariamu kila kitu mamake, si ndio? Si ndio? Sasa mimi ninachoongea ni kitu kimoja. Mimi sio mfalme njozi. Nimechoka.
Lazima uniambie Mariamu amelala wapi ndio nipate amani yangu hapa ndani.
Naupiga vita vikali umasikini, naupiga vita vikali, piga vita naupiga vita.